Kweli wa neno la Mungu. Muhammad hajawahi pata utume na Mungu, na Mungu hajawahi tokea Muhammad, isipokuwa Muhammad alichezewa na mashetani kwa pango. Muhammad mwenyewe alichezewa na mashetani. Sa Waislamu wa zama hizi ndio wanaosema ya kuwa huyo shetani ambaye aliyechezewa na shetani, huyo shetani ambaye alichezewa na Muhammad kwa pango ni malaika Jibril. Sasa malaika wa Mungu atachezea mtu afu aingie na mapepo na mashetani. Leo mada yetu itakwenda kusema, je, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Ndiyo mada ambayo tutaenda kujifunza siku ya leo. Tutaenda kuangalia hivi kweli Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Hivi kweli Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Kwanza niulize Biblia, je, Biblia inaturuhusu kuangalia manabii, kuchunguza manabii? Nisome katika kitabu moja cha Mathayo, Mathayo 7:15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwanza Biblia inatuambia kuwa tujihadhari na manabii wa uongo. Na nabii wa uongo ni nani? Nabii wa uongo ni yule anayesema ya kuwa Mungu amemtuma ijapokuwa Mungu hajawahi kumtuma. Ndio kwa sababu utaona Mungu ametuambia, Yesu ametuambia tujihadhari na hao manabii. Na hao manabii inabidi tuwaangalie, je, vigezo vyao kweli vinawafanya tuwaamini au tuwafuate? Na hapa leo tutaenda kujifunza kuhusiana na Nabii Muhammad. Hivi kweli Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Hivi kweli Nabii Muhammad alitumwa na Mwenyezi Mungu? Tumeona kuwa maandiko yanatuambia kwanza tujiaziri na manabii wa uongo, tujiazari na manabii wa uongo. Sasa kitu ambacho ningeomba kwanza, katika maandiko yote hatutaona mahali ambapo Mungu amesema, ikiwa kwa Qur'ani hatutaona maandiko yote ambayo imesema ya kuwa Allah nimemtuma Muhammad, haitakuwepo hiyo andiko. Sasa leo, ndugu mpendwa, tujifunze hii neno pamoja. Kwanza ningeomba tusome kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia tusome kitabu cha Yeremia 14:14, 14:14, kitabu cha Yeremia. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru. Yaani hapa tunaanza kuangalia Mungu mwenyewe anasema kupitia Yeremia, anasema kwa kuna manabii ambao wako na tabiri uongo kwa jina la Mungu, na Mungu anasema hajawatuma. Sasa tutaenda kuangalia hao manabii ambao wako nasema uongo kwa jina la Mwenyezi Mungu ni manabii wa akina nani? Kwanza ningeomba tusome katika kitabu cha Qur'ani, na ni maandiko ambayo Waislamu wanapitia sana kuonyesha ya kuwa Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Tusome Qur'ani 13:43. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu. Sasa hapa waliokufuru wanasema wewe si mtume. Sikiza context ya andiko vile Waislamu wanafasiri vibaya. Utaona ya kuwa haya ni maneno ya Muhammadi ambayo yeye mwenyewe ako najitungia, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Wanani wanasema waliokufuru? Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume. Kuwa mimi ni mtume. Hii mimi inatumia kuwa ni Muhammad. Kama ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma kuwa mtume, andiko ingelisema na wanasema waliokufuru wewe si mtume, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa wewe ni mtume. Maana hapo ni Mwenyezi Mungu ndiye anazungumza, na kama ni Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa anazungumza na Muhammad, angesema hakika wewe ni mtume, lakini Qur'ani inasema mimi, yani Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi ya kuwa mimi ni mtume. Unaona kuona kuwa hii ni maneno ya Muhammad, na ingekuwa Mwenyezi Mungu angesema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi ya kuwa wewe, lakini hapa ujanja unatumia unasema mimi. Hii inatupatia ushahidi ya kuwa ni maneno ya Muhammad wala si maneno ya Mungu, na hakuna mahali yoyote ambayo Mungu ameshaongea na Muhammad, ijapokuwa isipokuwa Muhammad yeye mwenyewe kujisemea. Muhammad mwenyewe ndiye anajisemea wala si Mwenyezi Mungu. Na kuna andiko hapa ya pili ambapo wanasomaga sana, kitabu cha Qur'ani 7:158. 7:158. Hii ni kitabu ambacho ndugu zetu Waislamu wanasema na kuonesha ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Muhammad, na nimeonyesha ya kuwa kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu kungetumia wewe ni mtume, lakini kwa sababu ni Muhammad inatumia mimi, yaani Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi mimi ni mtume. Kwa nini asiseme wewe kama ni Mwenyezi Mungu? Tusome Qur'ani 7:158. Inasema hivi: sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sema ewe Nabii Muhammad, hakika mimi ni mtume wenu. Hapa Mungu hajasema ya kuwa Muhammad ni mtume, ila ni Muhammad mwenyewe ako najisemea, na hautakutana mahali yote ambayo Mwenyezi Mungu anasema wewe ni mtume. Utakutana tu ni maneno ya Muhammad mwenyewe kwa anasema mimi ni mtume. Kama mimi naweza jisemea mwenyewe, mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi ni mtume, lakini hakuna mahali yoyote ambayo Mungu ameshasema ya kuwa Muhammad, hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna. Sasa tuingie sasa kwenye mkasha na wa somo letu, na hii ni hoja ambayo tunatumiaga sana na haitaweza kupata majibu. Katika kitabu cha Qur'ani 4:79 yake, Qur'ani 4:79, tusome kitabu cha Qur'ani 4:79 ambapo Qur'ani inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekutuma kwa watu kuwa mtume. Na swali ambalo tunaulizaka ndugu zetu wa Kiislamu ambao wanaodai kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hao nasi ambao waliotuma hao nasi ni akina nani? Na leo naenda kuonesha hao nasi ambao waliotuma Muhammad ni akina nani. Na niseme ya kuwa Mungu hajamtuma Muhammad, hapana, ila andiko linasema ya kuwa nasi ambao waliomtuma Muhammad ndio waliomtuma. Na swali ambalo tunauliza, hao nasi ni wakina nani? Na ningechukua kitabu kimoja hapa ambacho wanaita Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, ukurasa wa 12. Inabidi tuangalie sasa hao nasi ambao waliotuma Muhammad kuwa mtume ni akina nani? Basi mtume hii ni kitabu ambacho tuliuza kwenye soko la Kiislamu na limefahamika kwenye soko la Kiislamu na linauzwa kwa soko la Kiislamu. Hii ni Wakeze Mtume ambayo itatuambia hivi kweli Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuma Muhammad kuwa mtume? Basi Mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamwadisia, na pale pale homa kabisa ikampanda, akataka afunikiwe nguo, mara akawa anatetemeka kwa nderema na anawekesa na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Tuna kwanza tunaambia kuwa Muhammad aliingia kwa pango, na wakati alipoingia kwa pango, ye Muhammad anasema nimetokewa na kwa pango na nimejaa hofu, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Yaani Muhammad amesema kuwa vitu ambavyo vilivyomchezea huko kwa pango ni mashetani, ijapokuwa ni Waislamu ndio wanaodai ya kuwa waliomtokea Muhammad kwa pango ni malaika Jibril. Kwanza naomba nisome hiki kitabu kimoja cha Waislamu, maana unajua sisi tunasoma kwa hoja na hatusomi vitabu vyenu kwa chuki au hapana, ila tunataka kuonesha ndugu zetu waliopotelea katika hiyo imani. Tusome hiki kitabu ambacho kinaita Uvumbuzi, Mwongozo wa Kristo kuhusu Uislamu. Hii kitabu kinasema wakati Muhammad amesema ya kuwa amepata maono baada ya kumwoa Hadija, Muhammad hakufanya kazi tena kwa sababu Hadija alikuwa tajiri sana. Mara nyingi alitumia muda wake kutafakari kwenye pango karibu na nyumba yake. Alirudi kutoka kwenye moja wa nyakati zake na kutafakari na kuambia watu kuwa akiwa pangoni alipagawa na kuona namna ya kiumbe kutoka mbinguni. Muhammad alisema kuwa kiumbe huyo alimupa ujumbe kutoka kwa Mungu. Sasa inabidi tujue huyo kiumbe ambaye aliyetokea Muhammad kwa pango ni nani? Awahubirie wanadamu. Muhammad aliwaambia mkewe jambo hili na kusema aliogopa akizani ameona jini baya. Hata hivyo, Hadija alizani kuwa ameona malaika. Unasikia? Muhammad mwenyewe ambaye alikuwa kwenye pango, ambaye aliona kiumbe ambacho kinachomtokea, akaona ya kuwa hicho kiumbe kwanza ni kiumbe kinafanana cha kishetani. Ila hiki kitabu kinasema Waislamu sasa udai kuwa huyo malaika alikuwa ndiye malaika Jibril. Ni Waislamu ndio wanaodai ya kuwa hiyo kiumbe ambayo iliyotokea Muhammad kwa pango alikuwa ni malaika Jibril. Hiyo ni madai ya Waislamu. Na Muhammad mwenyewe ambaye aliyeingiliwa kwa pango alisema ya kuwa amehofia kuchezewa. Sasa ni mtume gani ambaye anaweza kwenda kupata utume afu akachezewa afu akagonjwa? Muhammad hajawahi tokewa na malaika Jibril, hapana. Ijapokuwa hiyo ni Waislamu ndio wanaodai ya kuwa huyo malaika aliyemtokea kwa pango ni malaika Jibril. Lakini hiki kitabu chao kimesema ya kuwa ni Waislamu ndio udai. Sasa turudie hapa, Muhammad amesema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Hapo tumeelezewa ya kuwa ako kwa pango. Sasa ni mtume gani ambaye ameenda kupokea utume afu anachezewa na mashetani? Huyu ni jini ambaye aliyekutana na Muhammad huko kwa pango, si Mwenyezi Mungu wala si malaika Jibril. Na Muhammad hajawahi tokewa na Mungu, hapana, isipokuwa hiyo ni madai ya Waislamu. Bibi Hadija pale pale alimdakiza akamwambia, wacha hayo, sio yatakayo kuwayo hayo, wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Hapo ni mke wake ndiye anayesema ya kuwa Muhammad hawezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako. Wewe unatazama vyema jamaa zako na kuchukua mizigo ya hata watu wasiokuwa wako. Unawadhihirishia watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye nazo. Unafanya hivi na unafanya hivi. Furahi ndugu yangu. Mtume alipochukua usingizi, alitokea bibi Hadija akasema na yule jamaa yake. Wakarejea Binaftali padri na Kinasara, akamchovya haya yule padri akamwambia utume huo ameshapata mumeo. Yani tukisoma kwa Korani 4:79, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu Na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako. Nasi tumekutuma kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Sasa hao nasi tunaona kuwa ni watu watatu ambao waliopatia Muhammad utume. Maana Muhammad amesema mimi nimechezewa ndio na mashetani, si malaika Jibril. Lakini mke wake Hadija anamwambia ya kuwa wao huwezi kuchezewa na mashetani. Sasa huyo mke wake Hadija akaenda kaambia padri. Sasa huyo padri ndiye akamwambia mume wako amepata utume. Kumbi hao nasi ni mke wake Hadija, ni babu yake na Muhammadi, na ni padre wa Kinasara. Ni watu watatu waliopatia Muhammad utume, si Mwenyezi Mungu. Hiyo kabisa haipingiki, wala hakuna Muislamu yoyote ambaye anaweza kukanusha hili. Tusome hii ingine hapa, maisha ya Muhammad, maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 5. Pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume, alikwenda kuita babu yake kuja kumuona mjukuu wake. Babu huyo alifurahishwa sana na akamfunika maguo, akafunga mlango, akaingia naye ndani. Inasema hata siku ya 7 au ya 8 alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammad, yani mwenye kushughulikiwa na vitendo vyake vizuri. Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumuita jina hili, aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikie cheo hicho cha kushurukiwa na kila mtu. Jina hili kabisa halikukuwa likitumika katika nchi bara Arabu, hata ilipokuwa karibu atamzirisha mtume mapadiri wa Kinasara. Yaani hii hadithi na hiki kitabu ambacho nilichouza kwa soko ya Kiislamu kinatuonesha ya kuwa Muhammad hajawahi pata utume na Mungu, na waliopatia Muhammad utume ni padri wa Kinasara pamoja na babu yake na Muhammad na mke wake Hadija. Ndio kwa sababu Qur'ani inasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Kumi hao nasi ambao waliopeleka Muhammad kuwa mtume ni babu yake na Muhammad, ni padri wa Kinasara pamoja na bibi yake Hadija. Waislamu acheni kutuambia kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Muhammad hajawahi tokewa na Mungu isipokuwa tu kwenda kudanganya watu. Na msitudanganye kwa sababu tumesoma, na tukishasoma Mungu ametupatia uelekevu wa kuelewa. Na msizani ya kuwa tumekosa kazi, hapana, tuna makazi mazuri, lakini tunajitolea kwa kufikishia ndugu zetu wa Kiislamu ujumbe wapate kumwamini Yesu. Na ukishamwamini Yesu, Ufunuo 18:4 maandiko yanasema tokeni kwake enyi watu wangu, msije mkashiriki dhambi zake. Yaani ukibaki katika dini ya Kiislamu ujue kuwa utashiriki dhambi za Muhammad na utahukumiwa na Yesu. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 4, na kuagiza mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa. Yaani atakaye hukumu ni Yesu Kristo, na Muhammad ameshakufa. Yaani Yesu Kristo ndiye atakaye hukumu Muhammad. Na kama hutaki kuhukumiwa, wewe amini Yesu Kristo. Na ukiamini Yesu Kristo kiingia katika neno la kweli, utapata uzima wa milele. Na usipofanya hivyo, ujue ya kuwa unaenda tu jehenamu. Sasa nataka tu kuleta hisia zetu kwa wale ambao wako nasema tumesoma Qur'ani kwa chuki. Hapana, sisi tunaposoma tunasoma na ushahidi wote kweli wa neno la Mungu. Muhammad hajawahi pata utume na Mungu, na Mungu hajawahi tokea Muhammad, isipokuwa Muhammad alichezewa na mashetani kwa pango. Muhammad mwenyewe alichezewa na mashetani. Sa Waislamu wa zama hizi ndio wanaosema ya kuwa huyo shetani ambaye aliyechezewa na shetani, huyo shetani ambaye alichezewa na Muhammad kwa pango ni malaika Jibril. Sasa malaika wa Mungu atachezea mtu afu aingie na mapepo na mashetani. Tunakuja na masomo mengi sana ya kufundisha watu ukweli na wapate kuelewa ukweli, na nimekuja ili tufanye na tuoneshe watu wote ukweli wa neno la Mungu. Hii ni somo ya kwanza ambayo ni part 1 ambayo tuko najifundisha. Je, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Tumeona ya kuwa Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu na hakutumwa na Mwenyezi Mungu, Na hajawahi onana na Mwenyezi Mungu, na wanaomfuata wataenda wote jehenamu. Basi mubarikiwe sana, na wale ambao wako natujibu kwa kupitia TikTok, Waislamu ambao wako natujibu kupitia TikTok, hatujawasahau, tunakuja na majibu yenu na tutapatia majibu yote. Na kama uko na swali, kama uko mahali yote unataka tufanye mkutano au tufanye muhadhara kuonesha imani ya kweli, nipigie kwa utajumlisha yani utatia alama ya kujumlisha +243. Hiyo inaonyesha ya kuwa katika nchi tunaotokea ni Kongo. 243 991 637783. Kama unapenda kutupigia, kama wewe ni Muislamu na maswali yoyote, tupigie kwa WhatsApp. Kama unataka tupange mkutano wa muhadhara, tupigie kwa WhatsApp. Kama unapenda semina, tupigie kwa WhatsApp. Asante sana, nashukuru na mubarikiwe. Tunakuja na masomo nyingi. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kuwa pamoja nanyi. Amina.